Leo utashangaa shekhe anayeitwa shekhe mkubwa, mtu anasimama analia yeye na anawaliza wengine eti sahaba ametukanwa,
Kama wataka shafaa ya Mtume, dafi an sahabati Rasulillah, watetee masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
eti masahaba wanatukanwa wa Mtume, analia kwenye membari shekhe machozi na anawaliza waliokaa, kwa nini katukanwa sahaba? Sahihi, kutukana sahaba si jambo zuri, sisi hatukubali kutukana masahaba, lakini hii ikitokezea mtu amemsema vibaya sahaba, iwe ni sababu ya kilio na kuwazungumza Waislamu wengine hawafai, kwa sababu kuna mtu katika wao amefanya hili.
Yaddauna alislamu, wanadai Waislamu hawa, alislamu bariun minhum, Uislamu uko mbali nao hawa.
Mbona hufanyi majlisi ukawaliza watu ameuawa sahaba mtakatifu wa Mtume Hussein? Si sahaba? Bila shaka wala raiba ni sahaba. Si sahaba katika masahaba watakatifu? Ndiyo, bali Saidi ni bwana wa vijana wa peponi, ni bwana wa vijana wa peponi. Anachinjwa yeye na watoto wake wote, wake zake wanachukuliwa mateka, kizazi kitakatifu cha Mtume. Leo huyu shekhe hawalizi watu kwa tukio hili. Tungemwona ana insaf, tukamwona anafanya kikao majlis, anamzungumza Hussein na kumlaani na kuwaliza Waislamu Hussein amedhulumiwa ndani ya ardhi ya Karbala. Hussein ambaye ni sababu ya kubakia Uislamu wetu, bali hata swala zetu hazipandi kwa Mungu bila ya kumtaja Hussein katika swala zetu. Ya ala baiti rasulillah hubbukum faradhun min alquran anzala kafakum min adhimi alfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Ya ala baiti, katika ala baiti Husaini mmoja wao. Huondoki pale katika tashahud mpaka useme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huondoki. Ali Muhammad mmoja wao ni Hussein. Kwa nini ufanye vikao hivi ukamzungumza ukawaliza Waislamu huyo ambaye ni sababu ya kukubaliwa swala zetu, leo anachinjwa masiku kama haya? Sikuchinjwa tu, halafu kichwa kinawekwa kwenye mkuki kinazungushwa kuanzia nchi ya Iraq, Syria, Lebanon, wanarudi tena Iraq, Karbala, kinazungushwa. Kwa nini Waislamu hawazungumzi hili?